Karibu Uhondo Online TV. Mimi ni Omari Hassani, mzee wa Dimbani. Leo katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam kulikuwa kuna moja ya mchezo bora kwelikweli wa kundi A uliowakutanisha Simba dhidi ya AS Vita, ukiwa ni mchezo wa mkondo wa pili kwa timu hizo mara baada ya michezo yao ya kwanza. Simba imfunga AS Vita kule Kongo, lakini Al Ahly akibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Al Merrikh kule Sudani. Leo ulikuwa ni mchezo wa mkondo wa pili baina yao, moja kuzisaka alama 6 na Simba ndio ameibuka na ushindi wa bao 1-0, bao la Luis Jose Miquissone mnamo dakika 31 ya mchezo akifunga kwa umaridadi mkubwa kweli kweli. Mara baada ya mchezo huo, mkurugenzi wa habari Haji Sunday Manara amezungumza machache. Amesema kwamba shukrani Muumba wetu na asante wachezaji na benchi la ufundi, hongereni washabiki wetu always, na waambia nyie ndiyo nyota wetu na leo mmeonyesha Afrika hivyo. Machozi ya furaha yananitoka kwa kazi kubwa ya leo. Hakika Mungu ukimuomba husikia, hasa kwa wale wenye jitihada. Haji Sunday Manara amefunguka. Hii ni mara baada ya Simba katika mchezo wa leo kuonyesha kiwango kikubwa kweli kweli, wakiongozwa na benchi la ufundi chini ya kocha Didier Gomes, ambaye mbinu za leo zilikuwa ni mbinu za kimkakati kweli kweli, hususan kwa kuwatoa katika kiwango kizuri eneo la katikati ambalo liliongozwa na kiungo Hamdi Fathi sambamba na Dieng kwa upande wa Al Ahly, ili aliweza kumtumia mtu kama Tadeo Lwanga sambamba na Mzamiru Yassin ambao walionyesha kuhimili mikumbo ile katika eneo lile la katikati, lakini juhudi za dhati kweli kweli kutoka kwa Joshua Onyango katika eneo la kuzuia kwa Simba alionyesha umara mkubwa sana wa kucheza mipira ya juu ambayo mara ya mwisho dhidi ya Al Ahly iliwapa tabu kweli kweli, na Al Ahly wanaendeleza rekodi ya kupoteza michezo mitatu dhidi ya Simba katika ardhi ya Tanzania. Walifungwa 2-1 mwaka 1985 kule Mwanza katika dimba la CCM Kirumba, lakini walipoteza tena 2019 katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, bao la Meddie Kagere, na leo wanapoteza kwa bao 1-0, bao la Luis Jose Miquissone. Simba wanakusanya jumla ya alama 6, 3 dhidi ya Vita, 3 dhidi ya Al Ahly na kusimama vinara wa kundi A. Mchezo unaofuata dhidi ya Al Merrikh mwezi wa 3. Simba watakusanya alama 9 kwenye michezo mitatu ya awali ama la? Hiyo tukutane katika mchezo unaofuata. Na mimi ni Omari Hassani, mzee wa Dimbani. Endelea kukaa karibu na Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo tutakuwa tunakufikishia.